Dunia nzima, na wengi imewabariki sana. Somo letu la leo lazungumza kuhusu jambo moja ambalo nilihitaji liingie ndani yako: jinsi ya kuchochewa kutembelewa na mbingu. Jinsi ya kuchochewa, unaweza ukachochea imani yako, unaweza ukachochea mtu wako wa ndani, Mungu anakutembelea. Tabia za Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni. Kila jioni Biblia yazungumza kwamba alikuwa anakuja kumtembelea. Kila jioni alitembelea Adamu na Eva katika shamba la Edeni. Huwezi kuwa na mtoto na hauzungumze na yeye, hauna muda pamoja na yeye, hautaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kibaya kwenye maisha yake. Lazima umtembelee. Hata watoto wamekuwa, amekuwa na mke, amekuwa na watoto, lakini we mama au baba umefanya hata wiki moja hujawahi tembelea mtoto wako, wanasema kuna nini? Inamaanisha kuna ukawaida katika ulimwengu ya roho ya kwamba utembelewe na mtu aliye juu yako. Bwana asifiwe. Mungu akatembelea Adamu na Eva. Walikuwa na siri zao za kipekee, walikuwa na vitu walikuwa wakiongea. Kila jioni baba alikuja. Mungu alimtengeneza mwanadamu akamfanya kuwa tofauti na viumbe vingine vyote. Inamaanisha Biblia inazungumza katika kitabu cha Mwanzo 1:26 sema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili aweze kutawala. Sura ya Mungu ni roho yake akaiweka ndani ya mwanadamu. Mfano wa Mungu ni tabia za kiungu akaziweka ndani, kisha akamwambia tawala. Unapomwona Mungu, unapomwona mwanadamu wanafanana. Unaona tabia za Mungu na tabia za mwanadamu akajikuta wamefanana. Tena kampea utawala, na Mungu ni mtawala. Umepewa neema ya kiungu na utawala. Acha kujidharau kwenye maisha. Una vitu vya muhimu sana lakini haujajielewa. Shetani anapokuchunguza anasema hawa watu hawajielewi nafasi ambayo Mungu aliwapea. Soma kitabu cha Zaburi sura 8 mstari wake wa 4 hadi 6. Mungu amemtengeneza mwanadamu katika viwango vya juu. Amemtengeneza awe tofauti na viumbe vyote. Yeye akamfanya kwa jinsi alivyo, na akamfanya akampea inji atakayetawala. Biblia inasema nini? Zaburi 8 verse 4 to 6. Mtu ni kitu gani hata umkumbuki, na binadamu hata umwangalie? Huyu nani anazungumza? Huyu ni Daudi. Anapochunguza hatua upendo wa Mungu juu ya mwanadamu, anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuki, na binadamu hata umwangalie. Mungu anakukumbuka kwa kila dakika. Mungu yuko tayari kukuangalia kila dakika. Inamaanisha macho ya Mungu yako juu yako. Kumbusho la mwanadamu liko ndani ya Mungu direct. 5 inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kuna Mungu tena kuna kale kadogo. Yeye ni mwanadamu. Tena umemvika taji ya utukufu na heshima. Mungu alimtengeneza mwanadamu na akampea vitu vya utukufu ili wanapomwona washangae. Mtu anapoona mwanadamu anasema, ai, hii ni kiumbe gani? Tena akaweka vitu vyote chini ya miguu yake. Ukiendelea hapo anasema kondoo, ng'ombe, wanyama wa kondeni, ndege wa anga, samaki wa bahari, kila kitu chote kikapewa mwanadamu.
Wanachia kuachia kila kitu na utukufu. Lakini leo unapokutazama, ukisoma Zaburi 139 verse 14, soma mtumishi. Zaburi 139 mstari wa 14. Mwanadamu hajawahi jielewa na nafsi yake haijawahi jielewa. Ndio utajiona mwanadamu akijibadilisha hata sura, akijibadilisha hata mwili, anajiweka vitu, kwani hajawahi jielewa kwa jinsi yeye aliumbwa kwa sura nini na kwa mfano wa Mungu, na ana utukufu. Vitu hivi ni vitu vya kiroho, ni vitu ambavyo viko ndani ya nafsi yako ambavyo lazima vionekane, na wakati havionekane, mbingu inakuwa na huzuni, na mbingu inaona kwamba si mtu wa kutembelewa, kwani haujakaa katika qualification ambayo Mungu alikuwa ameshakuandaa. Kitakachomsukuma Mungu kuja kukutembelea, kitakachomsukuma Mungu kuja akukumbuke ni wakati ameona zile tabia, ameona sura yake, ameona mfano wake, ameona utawala ulio ndani yako ukitawala viumbe, na ameona utukufu alioandaa kabla misingi kuweka ikitendeka. Bwana anakutembelea. Acha kutembelea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Leo tumeshindwa kutembelewa ni kwani kuna vitu ambavyo ni qualification ya kimbingu Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ambao haipo. Na ndio dhambi. Tusomee Zaburi 139 mstari wa 14, 139 verse 14.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa hofu na ajabu.
Amen.
Kazi zako ni za ajabu. Nafsi yangu inajua hivi sana.
Amina. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha, na matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Unajua kama uliumbwa kama mtu wa ajabu tena wa kutisha, ni kitu gani watatishika unapokuona? Ni maajabu gani ambayo wataona kwako? Na matendo gani watakaona kwako ya kutisha? Mbingu inapokutazama haione mtu aliyetengenezwa kwa maajabu. Mbingu inapokutazama inaona kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza katisha dunia hii. Hutatembelewa. Mungu hata kutembelea, kwani hauko katika hiyo reseau au network au katika mtandao ya original. Mungu hata kutembelea. Uliumbwa kwa jinsi ya ajabu na matendo ya ajabu. Biblia inazungumza kwamba na nafsi yako inashuhudia. Ninapokuuliza, je, nafsi yako inashuhudia? Maajabu gani ambayo utaona? Kisha leo tunazungumza maajabu ilikuwa ni ulinunua gari, maajabu ilikuwa ni ulijenga. No, ni vitu vya kiroho ambavyo lazima vionekane ndani yako. Kulingana na Waibrania, soma 2 mstari wa 6 hadi 8. Hii verse na hiyo Zaburi yaongea mtu ni nani, hata umkumbuke, hata umwangalie, ukamvika taji la utukufu. Leo wanapokutazama, je, wanaona ili kuja utembelewe? Maisha yako yenyewe yazungumza kwamba hutembelewi. Maisha yako na hali yako kwa jinsi ulivyo yakamilisha kwamba hakuna kutembelewa, kwani qualification za kimbingu hazijaonekana kwako. Nimekuja na ujumbe mpya ambao lazima utembelewe na Bwana. Kama ulikuwa haujawahi tembelewa, atakutembelea katika jina la Yesu. Nakuja na ujumbe ambao ni malaika wa Bwana, kuja kutoka katika hali ya kawaida, nafsi yako ishuhudie kwamba mbingu iko tayari kukukumbuka na kutembelea. Na Mungu anapokutembelea kuna alama lazima zionekane. Ninaziachilia kwako katika jina la Yesu. Pokea hii neema. Ndugu mpendwa, kila mahali ulipo, hata katika network au katika video hii, ninapotangaza ukuu wa Bwana, Nasema Mungu atakutembelea mahali ulipo, upokee neema katika jina la Yesu Kristo. Katika dunia nzima wewe utakaonisikia na kueleza kwamba Mungu yuko tayari, anakukumbuka kila mara na atakutembelea wakati ameona sura yake iliyo roho yake na mfano wa Mungu ulio ndani yake, na ndiyo tabia zake zikionekana na utawala ambao unao katika Kristo, Bwana atakutembelea. Aliwatembelea jioni, lakini kupitia Roho Mtakatifu anatutembelea kila dakika. Tuna advantage. Sisi ni zaidi sana kushinda Adamu. Sisi dakika zote nasema niko pamoja na wewe kwa kila dakika na kwa kila saa. Sasa wakati amekutembelea kila dakika, kila saa, alama zionekane. Kuna vitu vingine ambavyo lazima vionekane. Watu wanapokutazama sema huyu hapana, si wa kawaida. Lakini wanapotutazama waona uchungu, watu wanalia. Ni kuomboleza. Wasiomjua Mungu wanalia, na wale wanaomjua Mungu wanalia. Mungu anasema sasa, hawa watu wangejua kwamba nimewaumba tofauti sana, watu wa kutisha, na matendo ya ajabu yangeonekana kwao. Mbingu inasema mwanadamu hajajielewa. Bwana sifiwe. Kuna jambo moja ambalo nipenda nikueleze. Kuna tofauti Mungu kuwa na wewe na Mungu kujionyesha kwako. Na kueleza kwamba kuna utofauti Mungu kuwa na wewe na Mungu kujionesha. Waweza kuwa na Mungu yuko pamoja na wewe, lakini hajajionesha kwako. Swali nyingine nasema kujidhihirisha, anajimanifeste katika French. Dieu peut être avec toi, ça c'est manifester. Mungu aweza kuwa na wewe lakini hajionyeshi. Wale wana Mungu, yes, lakini hajajionyesha kwao. Kupitia somo hili mimi nahitaji Mungu awe na wewe na ajioneshe kwako. Na kitu kikubwa ambacho tunahitaji, Mungu ajioneshe.
Amen.
Ana watu wote, watu wana Mungu. Watu ni Wakristo, wameokoka, Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wana Roho Mtakatifu, Mungu yuko pamoja na wao, lakini hawajawahi jifunua kwao. Kuna namna ya kuchochea huu mtu wa ndani ili mbingu imtazame na imkumbuke na atembelewe. Kuna wengi walichochea huduma zao, wakachochea maisha yao ya kiroho, na Mungu akajifunua kwao. Walipotembea kinyume ya mapenzi ya Mungu, Mungu akaondoka, akawaachilia. Unafikiria ungali natembea na Mungu au alijionyesha kwako, lakini kumbe Mungu ameondoka. Ndio utajikuta mtu anafanya historia za kale. Ile wakati nilikuwa hivi, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa naombea watu. Ilikuwa wakati wa kale Mungu alikuwa na wewe na akajionyesha kwako, ukaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, akaondoka. Yuko na wewe lakini hajifunui. Kuna mfano mmoja katika Biblia utakaotusaidia tena zaidi. Samueli ya kwanza 3 mstari wa 21 mpaka donge. Samueli ya kwanza 3:20 hadi 21. Premier Samuel chapitre 3 verset 20 à 21. Tunasoma Samueli ya kwanza sura 3 mstari wa 20 mpaka 21. Tusikie Mungu anasema nini.
20, 21.
And yes.
Waisraeli wote toka Dani hata Beer-sheba walitambua ya kwamba Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Bwana akaonekana tena kwa Shilo, kwa kuwa Bwana alijifunua kwa Samueli kule Shilo na neno la Bwana. Amen.
Bwana asifiwe. Hapa anazungumza na Waisraeli, anasema toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Anasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Kwa nini nasema akaonekana tena na akajifunua kwa Samueli?
Inamaanika Shilo ni mahali walikuwa wamekaa wakifanya huduma, lakini Mungu alikuwa haonekani tena. Wana wa Israeli walichukua muda mwingi. Eli alikuwa nabii wa Mungu, lakini wakati watoto wake waliotembea vibaya katika hekalu la Mungu, Mungu akaondoka, hajifunue tena kwa Eli. Shilo haikuwa tena na Mungu, alikuwa pamoja na wao, lakini na hajifunue tena kwao. Watu wakakae chini ya mtumishi wa Bwana ambaye Mungu hamtembelee, Mungu ajifunue tena kwake. Lakini wanaamini, wanafanya kafara, zinaendelea vizuri, lakini Mungu afanye nini? Hayupo. Tangu Beersheba, toka Dani mpaka Beersheba, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Fanya angalisho sana kumchezea Mungu. Waweza ukaanza vizuri pamoja na Mungu, unaendelea na Mungu vizuri, Mungu yuko pamoja na wewe na anajifunua kwako, na wakati anajifunua kwako, una neema ya kuachilia Mungu kwa watu. Mtumishi wa Bwana ana neema ya kuachilia Mungu anakutembelea. Aweza kuwa daraja ya kukusaidia kutoa mahali ulipo, unajiconnect na Mungu. Ukijikuta mtumishi wa Bwana ambaye hiyo neema ya kufunuliwa na Mungu imepotea, ndio utajikuta dhambi zimekaa kila mahali, Mungu anaondoka. Na wale ili wafunuliwe wapate neema ya Mungu inakuwa ngumu. Hata tumepewa neema ya kukaribia kiti cha enzi kila mtu binafsi, na kuna mavita vingine ambavyo lazima mtumishi wa Bwana asimame akupiganie. Nitakueleza katika maisha lazima uwe na baba wa kiroho ambaye aweza kuwa yuko juu na neema Mungu alimchagua ili akuunganishe na mbingu. Hata hauwezi ukaingia direct, lakini katika ulimwengu ya roho kuna vita. Kuna viwango fulani fulani ambavyo adui apigana na wewe, hauna haya mafuta. Umeomba, umekesha, umefunga, umemtafuta Mungu, unajikuta mambo hayaende vizuri. Lazima mtafute Mungu katika viwango vya juu. Kutana na mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ameachilia neema. Akifika mahali kuna zile maroho zinasema hapana, huyu hatuwezi tukapigana yeye, na watoto wako hawatawapiga, kwani tayari uko chini ya mafuta, mtumishi wa Bwana. Wana wa Israeli walikaa wakisubiri neema ya Mungu. Neema ya Mungu haikuwepo. Alikuwa pamoja na wao, lakini hawafunuliwe tena siri za mbingu. Hawatembelewe na Mungu, kwani tabia za Mungu anatembelea watoto wake. Na akiwatembelea kuna vitu vinatendeka. Mimi nahitaji katika siku hizi Mungu akutembelee. Uko chini ya mafuta ya watumishi wa Bwana ambaye Mungu amewatuma ili wawe daraja wakusaidie wanapotembelewa, na wewe utatembelewa katika jina la Yesu. Hii neno napoachilia kwako ni ili uweze ukapokea neema ya kutembelewa. Samueli alikuwa ni mtoto mchanga. Biblia zungumza kwamba akasikia sauti ikimuita, Samueli, Samueli. Akainuka, anena mahali kuna Eli, akasema umeniita? Asema sijakuita. Akarudi akalala. Tena akasikia sauti inamuita, Samueli, Samueli. Akaenda mahali kuna Eli, nasikia unaniita, sema sijakuita. Mara tatu akaelewa kwamba kuna sauti ya Mungu ambayo imekuja kwa mtoto. Hii sauti ilikuwa haiji tena kwa Eli, ilikuwa imefungwa. Mungu alikuwa hamtembelee tena. Kwa nini? Mungu alikuwa kuwa na hasira juu yake, kwani hakupenda kuondoa uovu, hakupenda kuondesha dhambi katika madhabahu yake. Watoto walikuwa kizini na watu wanaokuja kutoa sadaka, watoto walikuwa nakula sadaka, yani zabihu wanazichezea, kuliko kusema kemea watoto, anawaachilia. Mungu akaondoa sauti kwake, akaja akaipea mtoto. Eli alipoona mara ya tatu akasema, Ni sauti ya Mungu. Akamwambia, watakapoitwa watasema mimi Baba Bwana, mimi niko mahali hapa. Na kweli Mungu akamjia akasema niko mahali hapa. Sasa kuna siri. Hatapewa tena Eli, kwani neema ya kutembelewa imeisha. Samueli ndiye anapewa sasa neema, alafu Mungu anamzungumzia siri kubwa iliyo juu ya Eli. Anamwambia, nitafanya kitu cha ajabu katika Israeli hii na watu hawataelewa, juu ya familia ya nani? Ya Eli. Ni siri ya Mungu pamoja na mtu wake. Amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa mimi nazungumza na wewe, inamaanisha Mungu anatembelea mtoto ameacha baba. Usishangae ukiona watu walikuwa chini yako, watu walikuwa chini yako wanakusikiliza, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, ulipoenda kinyume, hiyo sauti ikatoka ikaenda kwa watoto, na inasikika kwa watoto. Kwako unatafuta hiyo sauti, haipo. Kisha utatangaza kila mahali, wale hawana Mungu, kumbe wao ndio wameenda na Mungu. Acha kuchezea madhabahu ya Bwana, acha kuchezea huduma. Mungu ndio mwenye huduma, lazima umtii, lazima umheshimu, lazima utembee kwenye principle za kiroho ili Mungu abaki na wewe na kutembelee, na wale watakao kuwa chini yako watapata neema. Pokea neema katika jina la Yesu. Nimetumwa kama mjumbe aliye na mafuta aliyepakwa na Bwana ili Bwana aanze kutembelea tena. Pokea hii neema katika jina la Yesu Kristo. Acha kutegemea mwanadamu, tegemea Mungu. Na unajua kwamba Mungu anaweza akakuacha. Mungu ana principle zake, ukienda kinyume anakuacha. Bwana sifiwe. Ukisoma kitabu cha Samueli utaelewa ya kwamba Mungu anapokutembelea hajali hata ulifanya kazi wewe ambao ulikuwa unatembelewa alafu ameondoka. Hajali kazi uliyofanya, hata uliponya watu, hata ulikesha, hata ulifunga, hajali tena, kwani alikupea muda ya kutengeneza, akakupea muda ya kukaribia tena Mungu, na Mungu anapoondoka ameondoka, na anapochagua mtu mwingine amemchagua. Kisha anaweka hapo siku ambaye atakushughulikia. Unaweza ukaonekana unatengeneza magari, unaonekana unavaa zile kola, unaonekana watu wanakuja nyuma yako, unasema Mungu yuko mahali hapa, na Mungu ameshaondoka. Mapasta wengi walianza vizuri, walikuwa na watu, lakini leo ingia utajikuta hakuna mtu. Hii utukufu aliyokuwa nayo imepotea, imeondoka, imeenda, inaenda mahali pengine. Wamezungumza sana juu ya vitu, watu wamezungumza sana juu ya vitu vya kimwili, baraka za kimwili, ijapokuwa tungepeana watu baraka za kiroho. Na ukiwa na baraka za kiroho, Mungu analeta utukufu na anakutembelea kila mara, na maisha yako yanabadilika. Acha maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Naona maisha ya watu ikabadilika mahali hapa katika jina la Yesu. Na wewe unaonitazama, nasema maisha yako yabadilike. Upokee hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Utembelewe na Bwana. Ni kauli ya kimbingu, lazima Bwana awe na wewe asubuhi, mchana, jioni. Bwana hisi presence yake kwamba Mungu yuko mahali hapa. Anasema anatuma malaika wake kwa wale wamchao Bwana, wanakulinda mchana na usiku. Kisha waogopa nini? Ndugu yangu, inakuja na neno la tumaini. Usiogope tena, usiogope tena. Nasema usiogope, Bwana anakuja kututembelea. Atatembelea kazi yako, atatembelea ndoa yako, atatembelea mahusiano yako, atembelee familia yako, pawe mabadiliko, kwani Mungu ametujia. Shangilia Bwana mahali ulipo. Acha nikueleze siri moja. Mungu kukutembelea ili ajifunue kwako, kitu cha kwanza anahitaji ya kuonesha nguvu zake.
Anahitaji akuoneshe nguvu. Yeye ni mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Hata walijaribu kuzuia, hawatakuzuia tena katika jina la Yesu. Kwani nguvu za Mungu lazima azidhihirishe kwako. Ukisoma kitabu cha Samueli, Samueli ya kwanza ile 7 mstari wa 7 mpaka 8 inazungumza juu wana wa Israeli wamekusanyika pamoja. Wafilistini waliposikia kwamba wamekusanyika pamoja na sanduku la agano limeonekana katikati yao, limetoka kwa upande wa Filisti. Biblia inazungumza kwamba wakakusanyana wakasema twende tuwavamie. Lakini Samueli alikuwa ni mtoto, ameanza sikia sauti ya Bwana, tayari Mungu alikuwa amemvaa. Biblia ikasema akakusanya zabihu, akamtolea Mungu zabihu. Biblia inasema kukawa Mungu akashusha nguvu zake, kelele kubwa ikaingia kwenye wale Wafilistini. Biblia inasema walipigwa na wakakimbia kwa sauti ya mtumishi wa Bwana Samueli, kijana ambaye amemwita Mungu, anasema Mungu fanya kazi. Na wewe mimi najua kwamba utakaponyenyekea wakati sauti ya Bwana Mungu anakutembelea, kuna nguvu za Mungu ambazo zitatembea na wewe. Hata asili inuka kiasi gani kwenye familia yako, itakimbizwa katika jina la Yesu Kristo, kwani mbingu iko tayari na wewe. Nguvu za Mungu zitasimama, zitadhihirisha. Si wewe unaopigana vita, ni Mungu mwenyewe anachukua shukani.
Amen.
Yeye akaingia kwenye prinsipe za kiroho, akasema Baba, tumetoa hii zabihu mbele yako, tupiganie. Na watu wote wakamtegemea mtumishi wa Bwana. Hawakumwona Eli, wakaona Samueli. Tayari ndani yake mna uwepo na sauti ya Mungu. Alipoita mbingu, Mungu akasema lazima nikamilishe ya kwamba mimi niko na mtumishi wangu, na akafanya alama. Pokea hii neema katika jina la Yesu. Zile nguvu zipokee.
Amen.
Zile nguvu zipokee.
Amen.
Si wewe utakayopigana, ni mbingu itajashughulika. Wewe kwako ni kutembea kwenye prinsipi za kiroho. Unatembea ukiringa, unasema Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Ni Bwana. Asili nasema tunakuja, nasema hatumuwezi tena. Amekuwa na Yesu ni nani? Ni Bwana. Huyu Yesu awe Bwana leo. Huyu Yesu aonekane. Huyu Yesu ajidhihirishe na Mungu aonekane kwenye maisha yako.
Amen.
Nguvu za Mungu lazima zionekane. Zitaonesha kwamba Mungu amefanya nini? Amekujia, amekutembelea. Lakini unajikuta asili leo nakupiga na kukanyanga kila siku, unarauka mapema unaenda kanisani. Kuna something wrong. Jambo la pili, kwa nini Mungu ajifunue kwako? Ili akupiganie. Anakupigania. Anaonesha nguvu zake na anakupigania vita. Ya tatu, kwa nini Mungu anajifunua kwako? Ili akusaidie. Kuna vitu vingine ambao hauwezi ukajitoa kwenye kamba au kwenye shida fulani kama Mungu hajaingilia kati. Na mfano mmoja katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 mstari wa 7 hadi 8. Kutoka 3 mstari wa 7 hadi 8 inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. 18 mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema ya asali na maziwa. Huyu ni Mungu anazungumza kwamba nimesikia kilio chao na ninajua maumivu yao. Acha nikueleze kweli, Mungu anajali watu wake. Walikaa katika utumwa, lakini muda ulipokamilika, Biblia inasema Mungu alisikia kilio chao na kaona mateso wanayo, Inayowasumbua. Biblia inasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Na wauliza, wakati walipoenda chukua wana wa Israeli Misri, Mungu ndiye alikuja? Waliona Mungu? Lakini akamfanya mtu mmoja kuwa nani? Kuwa Mungu. Naye ni nani? Ni Musa. Mungu atakufanya kuwa Musa katika familia yako. Tena Mungu atakuvaa, atakufanya kuwa Mungu kwenye familia. Wanapokutazama hawaone tena huyu dada, huyu mama, wanaona Mungu ndani yako. Kwani unakuja kuwaokoa. Mwaweza kuwa wengi, lakini Mungu anaweza akachagua mtu mmoja, sema kupitia huyu anakuja kuwaokoa, anakuja kuwatoa katika shida ambazo mnazo. Kilio ambacho mnacho nimekisikia, mimi nakuja kuwaokoa. Mungu ametutuma Omega. Akasema Omega, nenda ukatoe watu Misri katika shida wanazo, katika maisha ambayo wanayo. Wamelia sana, wameomboleza sana, lakini mimi Mungu niko hai. Nenda tena Beni ukawaokoe, wasikutazame kama Paulo. Wewe ni Mungu katikati yao, lazima wakombolewe, watoe toke kwenye hali ngumu katika maisha ya utasa, katika maisha ya kutokuelewa, katika hali ya biashara imekataa, mambo mengi yamekataa. Bwana amenituma Misri, lazima nguvu za Misri ziwekwe chini, nguvu za Mungu zisimame. Pokea neema katika jina la Yesu. Hata ulifungwa kiasi gani, Mungu anakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Siku hizi jiconnect nao malaika. Ni malaika amekuja na nguvu na mamlaka, ili lazima utembelewe, utoke katika hali ya utumwa ya maisha, toka katika utumwa wa madeni, toka katika hali ya utumwa ya kuonelewa, uingie katika raha ambayo ndiyo Sabato itakayokusaidia na Mungu aonekane, azidhihirishe kwako na watu waelewe kwamba una Mungu aliye hai. Nimetumwa mahali hapa nipasue bahari kubwa iliyosimama juu ya maisha yako, niondoe milima iliyosimama kwenye maisha yako, nipigane na adui aliyesimama nyuma yako amekufuata. Lakini muda ndio huu, tunainua jina la Bwana ambao ni Kristo aliye Bwana, ambaye anakuja kupasua bahari. Utavuka na unavuka katika jina la Yesu. Unavuka katika jina la Yesu Kristo. Utavuka na baraka zako zote. Wale waliokataa kukusaidia, Baba anakuja achilia neema, watakusaidia wakupee vitu vyako. Hata walivichukua kiasi gani, wakafunga maisha yako, wakafunga nyota yako. Nimekuja kama Musa kuja kukuokoa. Pokea neema ya kufunguliwa.
Amen.
Lazima utembelewe na Bwana. Tembelewa siku ya leo. Umelia muda mrefu, si maisha ya kuomboleza. Ametufanya kuwa Mungu katika dunia hii. Mwanadamu ni nani mpaka umvike katika utukufu huu? Lakini hiyo verse inayosema katika sema sasa ole, mbona mwanadamu atakufa kama nani? Atakufa kama mwanadamu. Mtu atakufa kama mwanadamu, ijapokuwa mwanadamu ni nani? Ni Mungu. Ni Zaburi ngapi baba?
Zaburi 82.
Zaburi 82. Mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Tusomee. Mwanadamu aliyetengenezwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, lakini mwisho atakufa kama nani? Kama mtu. Zaburi 82 mstari wa 6. Tusomee. 82
Zaburi 20 na
80
82 mstari wa 6.
mstari wa 6.
Nikasema, ninyi ni miungu na ninyi wote wana wake aliye juu.
Yes. Yes.
Hata hivi mnakufa kama watu na kuanguka kama mmoja wa wakubwa.
Aha. Mimi nimesema ndinyi miungu tena na wana waliye wapi? Juu. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wanadamu.
Naomba Mungu atusamehe. Mungu alikuja kututengeneza. Unapoona Mungu, Mungu anapokutazama anajiona ndani yako. Na sisi kupitia Kristo hatuonekane tena, ni Mungu ndiye anaonekana ndani yetu. Wakiingia kwenye familia, wakiingia kwenye quartier, kila mahali unapoishi, wakitafuta Mungu, acha wakuje kwako katika jina la Yesu. Kwani wewe si binadamu? Mungu akamfanya Musa kuwa nani? Kuwa Mungu. Na wewe hiyo hali Mungu ameifanya hata leo. Anakufanya kuwa Mungu katika familia yako. Anasema ole sasa, mbona hawa wanadamu wataishi na watakufa kama watu.